Nyimbo za kusifu Mola na densi. Ndivyo hali ilikuwa katika kaunti za Mlima Kenya dakika chache baada ya mahakama ya juu kuafiki kwamba William Ruto alishinda uchaguzi wa urais wa uchaguzi wa Agosti 9. Wakaazi pamoja na viongozi wa maeneo haya walijumuika pamoja mijini kufurahia uamuzi uliotolewa na majaji 7 katika mahakama ya juu.
Na koti leo imedhihirisha ya kwamba kura ya Wanjiku, mnyonge wa kawaida, ina mahali katika uongozi wa taifa letu.
Tushukuru Mungu kwa ile matendo imetendeka. Mungu ametubariki, rais mwenye tulimchagua na kula zetu amepita, na uamuzi wa koti umekuwa ni wa haki na ukweli.
Wakazi wanasema uamuzi huo thibitisho la uamuzi waliofanya debeni.
Mtoto wa masikini anaweza kakuwa president katika hii nchi yetu. Haki imetendeka, tunashukuru Mwenyezi Mungu, na sasa tunajua kwamba tunangoja siku ya Tuesday ili tuende kuapishwa.
Hatukushinda hata kwa kesi. Sisi tulikuwa tunajua tarehe 9 tulishinda vizuri kwa sababu watu wa Mlima Kenya walitokea na wakapigia William Samoei Ruto kura.
Hata hivyo, wamemtaka Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kufanya hima na kutimiza ahadi walizowapa Wakenya wakati wa kampeni.
Kabla ya siku 100 tunataka bei ya unga irudi chini. Hawa wananchi wameumizwa kutosha.
Kuna mambo mengi sana tulikuwa tumeahidiwa sana na Ruto, na tungependa kusema sababu siasa zimeisha sasa, tumpe nafasi ndio aweze kutekeleza hizo ahadi alizotupatia kama kina mama.
Katika kaunti ya Murang'a hali ilikuwa hii. Wakazi waliochagua UDA pamoja na viongozi wao wakionyesha furaha yao kuhusu uamuzi uliosomwa na Jaji Mkuu Martha Koome.
Sasa kesi imeisha, sasa hiyo mambo imeisha, sasa turudi pamoja tujenge nchi.
Hali kama hii ilishuhudiwa katika kaunti za Kirinyaga na Kiambu. Wakazi wa kaunti hizi walijiunga na Wakenya wengine kusherehekea uamuzi wa mahakama ya juu. Kivumbi cha mahakama ya juu kikitulia, macho ya wakazi wa hapa sasa yanaelekezwa Septemba 13, wakati rais mteule William Ruto anatarajiwa kuapishwa na kuwa rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Kamau Mwangi, K24, kutoka kaunti ya Nyeri.